Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassimu Majaliwa amewaagiza wataalamu wa afya kuhakikisha wanaendelea kutoa ushauri kwa jamii kuhusiana na umuhimu wa kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya uviko 19 ili kuepuka wimbi la nne la maambukizi ya virusi vya corona na kuhakikisha wanaweka mipango ya kuwafikia wananchi kutoa elimu na kuendelea kuchanja chanjo ya corona. Waziri Mkuu Majaliwa amezungumza mambo mbalimbali na kuendelea kuwakumbusha na kuwajulisha Tanzania kuhusu sensa ya watu na makazi, ambapo tarehe itatajwa kwa ajili ya watu kujiandikisha. Anasema kila mmoja akubali kutoa ushirikiano na wataalamu watakaokwenda katika maeneo yao wawape ushirikiano, na kusema ya kwamba hata kama utakuwa umelala guest watakufuata ulipo.
Naomba nidokeze mambo matatu muhimu kwenu, kumbushia tu. La kwanza ni lile alilolisema Mheshimiwa Waziri wa Afya juu ya ugonjwa wa uviko ambao sasa tuko kwenye wimbi la tatu, lakini ziko nchi huko zinakwenda kwenye wimbi la nne. Sisi kama Watanzania tunalo jukumu la kuhakikisha kwamba haturuhusu wimbi la nne kuingia nchini, kwa kila mmoja kuzingatia masharti na kanuni za afya kama inavyoelekezwa na wataalamu. Hapa leo niko na wataalamu. Hii naisema kwa walioko nje, lakini kwenu wataalamu kuendelea kutoa ushauri kwa jamii inayotuzunguka ili tusiruhusu nchi yetu kuingia kwenye virusi au wimbi la nne. Nikiwa natoa kwenu wataalamu ushauri huu, wito huu, kila mmoja kwenye eneo lake tuweke mpango wa kuwafikia wananchi wetu. Lakini nitoe wito pia kwa wote kuendelea kuchanja. Chanjo ni muhimu, chanjo ni mzuri, chanjo hii ni salama, na chanjo hii inasaidia sana kupunguza, kuongeza virutubisho mwilini na kuweza kupambana na magonjwa mbalimbali ikiwemo na ugonjwa huu wa virusi vya corona. Ndugu wataalamu, wanasayansi wa afya ambao mko hapa ndani na wadau, tuendelee kutoa wito kwa watu wetu. Eneo la pili ni kuendelea kuwakumbusha na kuwajulisha kwamba mwakani mwezi wa 8 tutakuwa na zoezi la kuhesabiana. Tutakuwa na sensa ya watu na makazi. Tarehe tutawaambia. Kwa itakapofika mwezi wa 8 mwaka 2022 tutakuwa tayari kwa kuhesabiwa. Kila mmoja akubali kutoa ushirikiano na wataalamu wetu watakaokuja kwenye eneo ulipo. Hata kama utakuwa umelala guest house, tutakufuata huko huko ili tupate takwimu. Kupata takwimu ni muhimu, na hiyo ndio inatusaidia kupanga mipango ya maendeleo. Kwa sisi kama wataalamu, sisi kama watendaji ndani ya serikali, tuchukue nafasi hii kuwahamasisha na kuwaelimisha wenzetu kwenye jamii inayotuzunguka ili kila mmoja itakapofika siku hiyo aweze kutoa ushirikiano wa kuhesabiwa ili tupate takwimu. Leo tunasema tuko milioni 60, lakini hatuna uhakika, inawezekana pia tuko zaidi. Na hili sasa lisije likatuingiza kwenye malalamiko ya kwa nini hapa huduma imekuja ndogo, kwa sababu takwimu hazipo. Eneo la tatu ni kuwajulisha tu kwamba mwaka huu wa 2021 kwetu Tanzania ni mwaka wa 60 wa uhuru toka tupate uhuru. Na sherehe hizi ambazo zinasherekewa kila tarehe 9 ya mwezi wa 12 ya kila mwaka, mwaka huu tumejipanga kidogo kukumbuka mafanikio tuliyopata miaka hii 60. Na katika kukumbuka miaka hii 60 kwenye mafanikio yetu, viongozi wa serikali kadhaa, watu maarufu, wanasiasa, makundi mbalimbali ya vijana, wanawake, wazee, walemavu, wenye ulemavu, kila mmoja anaeleza mafanikio yaliyofikiwa kwa taifa hili kwa miaka hii 60 ya uhuru wetu. Kama ambavyo mnaona kwenye television zetu, tunakuwa na viongozi wanatoa maelezo mbalimbali ya idara zao wanazofanyia kazi. Leo tulikuwa na waziri wa viwanda na biashara, ameeleza vizuri mafanikio tuliyopata nchi hii toka tunapata uhuru kwenye sekta ya viwanda. Tutaendelea na hiyo mpaka siku ya tarehe 9 mwezi wa 12. Sherehe hizi mwaka huu kwa umuhimu wake, Itasherekewa jijini Dar es Salaam kwenye uwanja wa Uhuru. Kwa hiyo tukiwa pale tutakuwa na mambo mengi yanaonyesha historia yetu, tulikotoka, tulipo sasa, na itatoa picha tunakoelekea. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaalika Watanzania wote kushiriki pamoja siku hiyo. Tunatambua wengine mko mbali kwenye mikoa yenu, kutaratibiwa pia maeneo ya kukutana ili kusherekea miaka 60. Kwa tulioko Dar es Salaam na mikoa ya jirani, na yeyote atakayekutwa Dar es Salaam siku ya tarehe 9, basi wote twende uwanja wa Uhuru. Kama hautoshi, tutahamia uwanja mwingine, tutaleta dirisha kama hili. Kwa hiyo mtakuwa mnaona kule uwanja mwingine wa mpira ule, tutakuwa na television ili kuonyesha matukio yote yanayoendelea. Kwa hiyo karibuni tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka huu kuhudhuria sherehe zetu za maadhimisho ya siku ya uhuru ambayo itakuwa ni kumbukumbu yetu na namna mzuri ya kunini. Kwa hiyo niliona nitoe taarifa hiyo kwetu kwa sababu ni muhimu pia.